Baada ya tetesi za asasi za usalama kutumia mitandao ya kijamii kuwanasa na hata kuwafungulia mashtaka vijana wa rika la Gen Z kwa kuendeleza wanaharakati, wito umetolewa kwao kuzingatia matumizi bora ya mitandao ili kuepuka mikwaruzano na sheria. Na ni kama anavyotuarifu Joseph Amunya Otieno.
Akizungumza katika kijiji cha Lugari Township kwenye kaunti ndogo ya Lugari, mkurugenzi wa mawasiliano wa chama cha ODM Philip Akunda Etale anadai licha ya juhudi za vijana wa Gen Z kuonekana kupigania mabadiliko katika uongozi, hawapaswi kutumia mitandao ya kijamii kuwadhulumu na kuwanyanyasa viongozi waliochaguliwa.
Vizuri walifanya kile walifanya mwaka huu ambao unaenda kuisha, wakaenda kwenye streets kuonyesha dissatisfaction yao kwa jinsi utawala ulivyokuwa katika taifa la Kenya, uongozi na policies za taifa la Kenya. Na kupitia mhemko huo mambo mengi yameweza kubadilika, haswa katika uongozi wa kitaifa. Na sisi tunasema kwamba hilo ni jambo zuri, vijana wetu walifanya jambo zuri na tunawahongera kwa kufanya hivyo. Lakini jambo ambalo linakera Wakenya wengi ni wakati ambapo tunaona mitandaoni sasa wamechukua advantage kwamba wanaweza sasa kutusi kila mtu. Wanatumia social media sasa kama chambo cha kuweza kuwahadaa na kuwa insult viongozi waliomo mamlakani, bila kufahamu kwamba japo hawapendezwi na uongozi uliopo, haikupi mamlaka au uwezo wa kwenda katika mtandao na kuweka picha ya huyo kiongozi akiwa amelala kama ambaye amefariki katika jeneza na kusema "rest in peace" na maneno ambayo, matamshi ambayo hayapaswi kutumika.
Bwana Etale amewataka vijana ambao hawajaridhishwa na uongozi uliopo kusubiri muda mwafaka ambapo watatumia njia ifaayo kuwaondoa afisini.
Kama tuheshimu wale waliopo kwa sasa na tusubiri wakati ambapo uchaguzi utakuwa umefika ili muweze kutumia nafasi hiyo kuwachagua wale viongozi ambao mnataka. Na jambo ambalo ningependa kuwafahamisha vijana ni kwamba mimi kama student of new media niliambiwa na lecturer wangu kwamba whatever you post on social media today will live with you for the rest of your life, na kwamba siku zile ambazo employers watakuwa wanatumia social media wakati wa interview, wengi watakosa nafasi za kazi. Kwa hivyo let's make good use of social media. Usije tu ukapost kitu ambacho unafikiria tu unafanya hivyo na kiishie hapo, bado it will stay with you.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo wa mawasiliano wa chama cha ODM nchini ameitaka serikali kuimarisha usalama kwa wakazi wa eneo bunge la Lugari.
Insecurity iko kwa wingi na ni kwa sababu the national government haijapata nafasi ya kufacilitate au kuequip police stations ambazo ziko hapa. Lugari Police Station, Chekalini Police Station na Pan Paper Police Station ambazo ni full-fledged police stations.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.
Mwenda pole.